Je, uimara wa Djigui Diarra upo wapi? Kila mchezo huwa na uimara wake unaowavutia makocha. Djigui Diarra ni miongoni mwa makipa ambao wanavutia kiuchezaji. Uwezo wake mkubwa ni kupangua mashuti ya ana kwa ana. Pia ni kipa mzuri katika kupangua krosi na kuondosha hatari langoni mwake. Uimara wa kipa huyu unawapa imani na kujiamini mashabiki na makocha wake na hivyo kuwa chanzo cha kutamba kwa Yanga. Sifa yake uwezo wa kutumia miguu. Sifa kubwa ya golikipa wa kisasa ni uwezo wa kutumia miguu yake katika kushiriki uchezaji wa timu. Kama tulivyosema katika makala zilizopita, makipa wanalazimishwa kuendana na mabadiliko kwa kushiriki mchezo kwa muda mwingi wa dakika 90 kuliko kupangua mashuti pekee. Kipa huyu amekuwa muhimili wa Yanga kwa misimu kadhaa sasa kutokana na uimara wake. Uwezo wake wa kumiliki mpira ni mkubwa kama ulivyo ule wa ukipa. Ni kati ya silaha ambazo zipo golini mwa Yanga. Uwezo wa kuokota mpira, kumiliki, kugawa au kusambaza mpira ni mojawapo ya mambo muhimu yanayomtofautisha na makipa wengine. Katika eneo hili ushindani pekee aliokuwa akiupata ni kutoka kwa Aishi Manula kabla ya ujio wa Musa Kamara waliopo Simba. Je, udhaifu wa Diarra ni upi? Kama walivyo makipa wengine, Diarra sio mahiri katika eneo la upanguaji penati. Unaweza kutumia pambano dhidi ya Mamelodi Sundowns kama mfano mojawapo wa udhaifu wake katika eneo la kuokoa penati wakati wa piga ni kupige au hatua matuta. Ingawaje amefanya hivyo mara kadhaa, lakini hajawa mahiri katika kupangua penati. Hali kadhalika mashuti ya nje ya 18 ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha alivyo dhaifu. Kwenye mashindano ya AFCON kulikuwa na kasoro hizo, na mara kadhaa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa amekuwa katika wakati mgumu. Mashuti yanayopigwa nje ya 18 hayajamudu bado, kwamba hajaonesha ule umahiri wa kurukia michomo hiyo ya angani inayopigwa kuelekea langoni mwake, kama wasemavyo mashabiki wenyewe, nyuzi 90, yaani mashuti ya kati yanayoingia kwenye kona za juu za lango. Je, ubora wake upo eneo gani? Sifa kubwa ya kipa huyu ni uwezo wa kuzungumza na mabeki wake. Anazungumza kuhusu kujipanga, mbinu na uwezo wa kukabiliana na washambuliaji hatari. Ni kipa ambaye anaweza kucheza mabeki wowote kwani umahiri wake unawasaidia kujiamini zaidi. Sifa nyingine ni uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Ni kipa ambaye anaweza kupiga mipira mirefu kuelekea langoni mwa adui na kuwapa changamoto timu pinzani. Upigaji wa mipira mirefu kutoka kwa makipa imekuwa maarufu sana. Djigui Diarra ni miongoni mwa hazina hizo ambazo zinang'ara ligi kuu Tanzania. Itakuwaje Yanga bila Diarra siku akiumia? Mojawapo ya maswali magumu na hili siku Djigui Diarra akiumia huku mashindano yakiendelea itakuwaje? Lengo la Yanga litakuwa katika umahiri ule ule, kwamba Yanga wamekuwa wakimtegemea mno kipa huyu kiasi kwamba makipa wengine hawapati nafasi ya kuona umahiri wao katika mechi. Abutwalib Mshery ni kipa mzuri na anajifunza chini ya timu nzuri na mshindani wake ni bora. Hata hivyo, swali kubwa ni hilo hapo juu. Siku Diarra akiumia, Yanga watakuwa katika umahiri ule ule langoni. Ni wakati wa kuangalia sasa namna ya kuimarisha makipa wengine waliopo Yanga. Ni muhimu kuwapatia mechi kadhaa kuinua viwango vyao vya ubora vilivyochangia wao kusajiliwa Yanga. Maana tumezoea mwisho wa msimu wachezaji wanatemwa wakati hata mechi hawakuwa wakipewa kuimarisha viwango vyao. Kila mara wanalaumiwa kushuka viwango au kukosa ari ya kushindana wakati hawakuwa na mechi za kucheza. Je, Diarra anafundisha nini makipa wa Tanzania? Zama zimebadilika. Makipa wanataka kubadilika pia. Kwa hiyo aina ya makipa kama Metacha Mnata inakwenda kubadilika, hivyo lazima wajifunze matumizi ya miguu kwa ufasaha. Nakumbuka golikipa wa Real Madrid Thibaut Courtois alikuwa na changamoto ya matumizi ya miguu. Kwa hiyo benchi la ufundi likaanza mkakati rasmi wa kumwezesha na kuwa na kiwango kizuri katika matumizi ya miguu. Kwa hiyo hata makipa wazawa wanaweza kubadilika ikiwa klabu zitatumia muda wao kuandaa. Nafasi ya makipa inabadilika sana na ndivyo walinzi namba 5 katika mifumo ya kisasa. Yanga wanaposhambulia, tazama Diarra anakuwa eneo gani? Mara nyingi anakuwa katika eneo la namba 5 ambalo linasaidia kuongeza idadi ya wachezaji kuelekea kiungo cha ukabaji na kuipa timu uwiano mzuri. Djigui Diarra mzaliwa wa Mali, alizaliwa tarehe 27 Februari mwaka 1995. Ni mchezaji wa kitaalamu wa mpira wa miguu wa Mali anayecheza nafasi ya mlinda mlango katika klabu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya Young Africans na timu ya taifa ya Mali. Pia aliwakilisha nchi yake katika Kombe la Dunia la FIFA chini ya miaka 20 ya 2015 ambapo alifikia nafasi ya tatu. Diarra amecheza michuano ya Kombe la Dunia Under 20 hadi nusu fainali. Alidaka penati mbili kwenye robo fainali dhidi ya German na kufanikisha timu yake ya taifa kutinga nusu fainali. Amecheza fainali za AFCON Under 23 akiwa golikipa namba 1 kwenye tuzo za CAF 2015. Djigui Diarra aliorodheshwa kwenye tano bora ya magolikipa bora chipukizi barani Afrika. Diarra amecheza fainali za CHAN mara mbili kwenye senior team akiwa golikipa namba 1 wa Mali katika fainali hizo za CHAN mwaka 2016. Diarra alisaidia timu yake ya Mali kutinga fainali walipoteza dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo kwenye fainali hiyo. Diarra aliorodheshwa kuwa golikipa bora namba 2 Afrika mwaka 2016. Diarra alidaka penati tatu katika mechi sita kwenye michuano hiyo ya CHAN. Mwaka 2020 Djigui Diarra aliisaidia tena timu yake ya taifa ya Mali kutinga tena fainali ya CHAN. Katika michuano hiyo aliweka rekodi ya kucheza dakika 365 bila kuruhusu goli kwenye nyavu zake, ikiwemo kudaka penati muhimu hatua ya nusu fainali dhidi ya Guinea. Diarra alifika hatua ya 16 bora kwenye michuano ya AFCON mwaka 2019. Alicheza mechi zote kwa dakika 90. Alifungwa goli moja na timu ya taifa ya Ivory Coast, goli la Wilfried Zaha. Mwaka 2016 Diarra alichaguliwa kwenye kikosi bora cha CAF. Huyu ndiye Djigui Diarra, sio kwamba ubora alionao ameanzia Yanga kuonyesha. Ni golikipa bora hata kwenye michuano mikubwa ya kimataifa tangu zamani. Na hii ni Sport Mtaa TV. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu kutoka hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa habari kemkem za michezo.